Sasa Lavenda, tumeishi hapa na wewe na nimeona sister yako amekuja kukutembelea. Amemaliza hapa one week. But ni vizuri tu sana, ako na heshima. Sasa kuna issue nafaa niongee na wewe na issue tu ya watu wawili.
Ni sawa, wacha basi kama ako hapa hivi nimtume aendee mboga huko chini kwa mama mboga, amkatie sukuma 20 alete tupike juu lunch inakaribia.
Mtume kwa mama mboga aende alete mboga at least atupikie.
Sawa. Sis, si uteremke huko hivyo chini kwa mama mboga mwambie akukatie sukuma 20 nitamletea pesa.
Sawa, acha niende.
Huyu sister yako. Sister yako amekaa hapa one week. Po. Aki
Na si ni mzuri yeye ananga maneno mingi.
mimi hata karibu hata ananichanganya akili.
Ah, tena kuchanganya akili?
Imagine karibu anichanganya akili muda wote.
Na basi sasa nitamwambia aende, ni kama naona ni kama atatuharibia hii ndoa.
But sasa mimi kitu nilikuwa nataka kukuambia, unaona tangu tuoane hapa, hii issue yenye nataka kuongelea hapa, issue nataka tuongelea hapa. Mimi tangu nikuoe, hata kama sister yako amekuwa hapa, hata pia unajua tu maisha tunaishi hapa si mzuri. Na mimi sijafurahi na hii maisha tunaishi hapa. Imagine wewe hii wiki yote tumekuwa tunaishi tu kwa mboga, kama tumejikaza ni uji. Kitu mzuri ya maana yenye tunakula hapa ni omena. Wewe venye nilikukatia Facebook ukiniambianga sijui Lavenda sijui nani jina lingine hapo yenye mnajiitanga hizo Love Kid. Wewe uliniambia vizuri ati kwenyu mko na pesa. Oh.
Sijakataa, kwetu tuko na pesa, lakini hizo pesa si zangu, ni za wazazi wangu. Sasa hii mimi nafaa nijitafutie pesa zangu.
Sasa acha nikuulize, are you happy na hii maisha tunaishi hapa?
Mimi niko tu sawa na hii maisha as long as tu hustle tupate chenye tunaweza kula. Hata tukikula mboga on daily basis bado iko tu sawa.
Na mimi sifurahii hii maisha, imagine.
Sasa kama hufurahii wewe ndio unafaa work hard. Juu wewe ndio mwanaume kwa hii nyumba. Kwani mimi ndio mwanaume?
Ikiwa last week sijui ilikuwa siku gani, Wednesday, tulilalia maji. Tulilalia maji. Wewe huwezi pigia tu hata watu wa kwenyu simu venye wako na pesa hivyo. Watu wa kwenyu nasikiaga tu sijui wako na magari, nasikia tu sijui brother yako mwingine ako na gari, mwingine ako na lori ya njia. Wewe si umpigie tu simu mwambie ati brother yangu leo nimelala njaa. Si mtu
Mimi siwezi mpigia simu juu nilitoka nyumbani nikikuja kuoleka nikijua maisha itakuwa mzuri. Vitu za nyumbani ni za nyumbani. Kwanza mimi ndio nafaa nipeleke vitu huko sasa niongeze zingine. Si ati nianze kuwapigia simu nikuwasumbua akili. Juu pia wako na familia zao. Mimi sasa niko na familia yangu.
Sasa hii maisha, mimi maisha hii imenichokesha. Hii maisha tunaishi hapa hii imenichokesha hii.
Sasa unataka aje mtu mwenyewe unalala hadi saa 3, hauendi kazi.
Hata sasa si ndio, si ati nalala mpaka saa 3. Hata hii mwili yangu unaona wenye ulikuja hapa mimi sikuwa hivi. Mimi nilikuwa mtu mnono.
Ulikuwa aje?
Maisha imenifinya. Hata wewe umekuja kuoleka, hata tujamaliza sijui 1 year. Sister yako amekuja, sister yako amekaa hapa hata kama ameenda kununua mboga. Sister yako amekaa hapa sijui muda gani.
Sasa in short unataka aende ama unataka aje? Juu ni kama naona sijui wanakumalizia ugali.
Mimi nataka
Juu unakula gorogoro moja peke yako.
acha kusema hivyo, acha kusema ati ananimalizia ugali. Mimi kitu nimekuambia maisha yenye naishi hapa na wewe si maisha mzuri. Angalia kwa nyumba yenye tunaishi ndani.
Unataka nyumba gani?
Nyumba angalia tu venye ina.
Unataka tujenge ghorofa na hatuna pesa?
Wewe venye tunalalanga njaa kwa hii nyumba. Unasikianga vizuri?
Wewe nasikia vizuri juu najua niko na wewe.
Ai.
Mimi hata nikilala njaa na niko na wewe, mimi niko tu sawa, mimi sioni issue.
Hata kama ni mapenzi, mapenzi gani hii, mapenzi gani hii yenye tunaenda na njaa bwana, mapenzi hata mimi hata hiyo sifurahii maisha tunaishi hapa.
Sasa kama hufurahii ni sawa, wewe amua vile wewe mwenyewe unataka.
Sasa mimi nilikuwa naamua tu hata heri hata mungeenda at least nijipange. Ndio sasa nikikuja kwenyu nitakuja nikutoe huko hata na wazazi wako kama
Sasa tuende tujipange na watoto naye anaachia nani?
sasa watoto wawili peke yake.
Watoto wawili nani atawalea? Wewe unaweza lea watoto wewe mtu unalala hadi saa 3.
Watoto hata tuenda nao. Sasa watoto wasichana, watoto wenye ulizao wasichana si unaweza tuenda nao kwenu.
Ati niende nao kwani nitoka kwetu na watoto?
Wewe shida yako hutaki kunisikiza.
Wewe basi kama unaona ni shida, chukua watoto upelekee mama yako, alafu ukae hapa hivi peke yako, pia mimi niende kwa mama yangu.
Uko na kichwa sasa utakai kusikiza mtu. Uko na kichwa ngumu wewe una
Niko tu na kichwa ngumu kaa yako, hata pia ni kichwa ngumu.
asubuhi nikiamka ni maneno, jioni maneno. Sasa nimejaribu hata sister yako amefanya vizuri kuja kuishika hapa one week, nimelala na amani. Juu siku hizi siku zingine huwa silali hapa.
Mimi sina maneno, wewe ndio unanileteanga maneno. Ukipata pesa kidogo ni kwa pombe, pesa kidogo ni kwa pombe. Wewe ufikiriangi unaweza nunua hata nyama watu wakakula kwa hii nyumba.
Sasa pombe akina mchupa ndo ananunuanga pombe. Mimi hata sinanga pesa za kununua pombe.
Na si hizo pesa yenye unakununulianga pombe siwaambie hata mimi kwangu leo nimelala njaa wakupea kitu kidogo nunua hata mboga ulete nyumbani.
Sasa nitaanza aje? Nitaanza aje?
Na si wewe ni mwanaume, ni wanaume wenzako, si unaongea tu na wao vile mimi naongea na wanawake wenzangu wananisaidia.
Mimi hata ndio na regret hii maisha, hata madhali alikuwa ananiambia ati nisome kwanza. Aish.
Ni shauri yako, mimi sikuambia udrop class 7.
Hii kuoa ya class 7 hii ni mbaya. Sasa ndio na regret.
Ah, basi toka hapo hivi uende ufanye kazi. Mwe mtu mwenyewe hata mwili hauna kufanya mjengo. Na mjengo zimejaa huku nje kila siku unalipwa 500 500. Kufika Saturday unalipwa. Kama ungekuwa na mwili si ungeenda ukafanya.
Sasa nikienda kufanya mjengo ni hii mwili yangu nikifanya mjengo one month nitakuwa si nitakufa.
Na si ukufe basi, na ibaki hivyo tumekufa tukuzike.
Sasa mimi unanijibungu vibaya hata kitu naweza hata mtu anaweza tu chukua hata panga kukata. Unajibungu mtu vibaya tu.
Chukua pangu nikata ndio ujue.
Mimi nilikuwa nataka tu utoke hapo uende.
Niende wapi?
Uende kwenu.
Mimi siendi kwetu, mimi naishi tu hapa. Hapo ndio kwetu sasa, nikikufa nazikwa tu hapa.
Sisi tulitoana, sijakataa tulitoana tukiwa class 7, nilikutoa ukiwa class 7 kwa shule. Pia mimi nikaachia hapo shule. Sasa watoto tuko nao wawili hao, ukichukua mmoja uniachie mmoja, si mbaya.
Hakuna kitu kama nichukue mmoja nikuache. Watoto ni wako. Mimi naenda kwetu bila mtoto yoyote. Kama unaona huu unaweza kaa maisha yako, wewe kaa maisha yako, mimi si lazima nikubembeleze. Juu siwezi bembelezana na mwanaume. Kaa na watoto wako, mimi niende kwetu.
Mimi nilikuwa naonelea hata uingie tu kwa nyumba uchukue vitu zako ufuate sister yako mwenye ameenda kununua mboga mpitie tu huko mkienda.
Ai, si hiyo nayo haiwezi. Acha tujipange, tutaenda hata kama maybe next month.
Sasa hiyo next month ndio mnanipatia mzigo, mnanipatia mzigo kwa hii boma. Sasa mimi
Na wewe kuna kitu yenye una provide mzigo gani? Hakuna kitu yenye una provide.
sijui nitakwambia aje. Mnanipatia mzigo. Wa!
Acha basi sister yangu arudi uongee maneno ya upuzi upuzi yenye unaongea mbele yake yeye pia asikie. Kwa sababu huwezi sema ni mtume aenda anunue mboga alafu unaanza kunibongesha hapo uchafu.
Sasa hii issue tulikuwa tunataka kuingiza sister yako tena. Tena shemeji aingie kwa hii issue.
Na ni kama basi ni kama unamtaka juu hutaki asikie hizi maneno.
Hapana, yaani hatuwezi solve hii problem sisi watu wawili.
Ah, ni sawa, mimi nimekusikia, nimekwambia kama ni kwenda home tena next month. Story ishe.
Hii maisha kwa kama bado ni mtoto kumbe. Aish, aish, aish. Sasa umekataa utaenda.
Siendi hadi next month. Na tena nitaona kama nitaenda.
Mimi hata nitakuachia hii boma.
Ni sawa, si utoke uende.
Imebaki tu 2 weeks. Na nitakama kwa hii boma shwari.
Kwanza hata nasikia ulikuwa unaitiwa kazi Nairobi, si uende hata niishi kwa hiyo boma na amani.
Sijui hata
Jue ni mzee mgani? Uweze mzee wewe mwenyewe hata uwezi tafuta hata uwezi leta mboga nyumbani, unga uwezi, watoto tu jua wanasoma aje. Wewe mwenyewe ndio huyo hapa hata huna option yoyote kwa maisha yako huko tu.
sasa umetaka tuishi maisha gani? Mimi nimekuuliza, mimi kitu imenibaa hapa ni maisha tunaishi hapa kwa hii nyumba. Kama ingekuwa wakati nafanya kazi napata pesa ingekuwa kwa better. Lakini sasa wewe maisha tumeishi, wewe one month kila siku huyo sister yako last week but one alikuwa hapa. Akaenda kwa akakaa kidogo tena amerudi hapa. Na uliniambia tu vizuri kwenye mko hapa. Ah, babe unanifanya vitu vingine hata vitu vingine zenye mnachokesha tu. Mimi hata nimechoka na story zenu.
Na sasa fanya vile unataka sasa.
Mimi nitaka ngoja niingie kwa nyumba nichukue nguo hata nikuachie boma. Mimi hata nimechoka na
Eh, tufanya fanya haraka uniachie hii boma nikae peke yangu na amani.
mimi bana hata naona heri nikuachie boma.
Sasa umebeba nguo unapeleka wapi?
Mimi nimekwambia nimechoka na hii maisha tunaishi hapa kwa hii nyumba.
Sasa kama umechoka na maisha, hii ndio option ya kutoka hapa hivi kuenda na wewe ni mwanaume, mwanaume anachokanga na maisha.
Mimi heri niende niishi pahali pengine. Sasa mimi maisha ya kulala nje.
Unataka kwenda kuishi wapi kwa rentals?
Mimi hata kuna rafiki yangu wa class 7 huko mwenye nilisoma na yeye sasa kuna pesa nizaenda niishi na yeye.
Unataka kwenda kuishi na mwanaume mwenzako? Sio ni aibu.
Sasa mimi nimekwambia ubebe vitu kutoka kwa nyumba. Acha mimi nikuachie nyumba kama umeona unataka.
Ai, hapana, hakuna story na kuniachia nyumba. Sasa unataka nikae Ai, hakuna kwenye unaenda.
Sasa mimi nitafanya nini? Sasa wewe niambie umetaka aje?
Ah, hakuna kwenye unaenda.
Umetaka aje?
Maneno ni kuongea. Kama watu wanakosananga, mimi sijakataa, nimekuomba msamaha, maneno ni kuongea. Kuja kwa nyumba tuongee. Alafu kama unataka kuenda, tunaenda tu tukiwa na amani kwa hii nyumba sitaki.
Sasa hata tukirudi kwa nyumba tuongee, mimi tukishaongea kitu ya maana yenye nimetaka mtoka hapa mwende.
Ah, sawa, nifuate.
Mimi sitaki maneno, sitaki stress na hii mwili yangu.
Sawa, sawa.